BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Mimi ni Bila Pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online katika platform zote. Na huu ni muktasari wa habari. Kinshasa. Kinshasa yapinga njama za M23 kutia waziri wa elimu. Yatangaza hakuna masomo Kivu hadi amani ipatikane. Huko huko DRC, vikundi vya waasi wa Ndabagaza na Muhizi vimeungana, mapigano makali ya zusha hofu, M23 yarudishwa nyuma. Kuna hayo na mengineyo, jiunge nasi kwenye taarifa hizi mwanzo hadi mwisho ili upate kujua kinachotokea nchini DRC. Habari kamili. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa tamko kali na thabiti ikilaani kwa nguvu zote kile inachokiita njama za M23 na washirika wake wa kigeni kujaribu kuunda serikali ya Kivu katika maeneo ya mashariki mwa nchi. Ripoti rasmi kutoka Kinshasa zimeeleza kuwa kundi hilo la waasi limepanga kuteua mawaziri wa sekta mbalimbali ikiwemo waziri wa elimu ili kudhibiti moja kwa moja mchakato wa masomo kwenye maeneo yaliyoko chini ya udhibiti wao, jambo ambalo serikali kuu inaliona kama kitendo cha kihaini na ukiukwaji mkubwa wa katiba ya taifa. Katika taarifa hiyo, msemaji wa serikali alifafanua kwa undani kwamba mpango wa M23 sio tu tishio kwa usalama wa taifa, bali pia ni shambulio la moja kwa moja dhidi ya ndoto za vijana wa Kongo na mustakabali wa elimu. Tunataka kuambia wananchi wote wa Kongo na dunia nzima kwamba elimu ni haki ya kitaifa na haiwezi kugeuzwa silaha ya kivita wala chombo cha kisiasa cha kundi la waasi. Hakutakuwa na masomo katika maeneo yote yenye mivutano na masomo yatarejea tu pale amani na mamlaka halali ya serikali kuu itakapothibitishwa, alisisitiza msemaji. Serikali yapiga marufuku masomo kwenye maeneo yenye mivutano. Kwa mujibu wa tangazo hili, shule zote zilizopo katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, hasa zile zinazokaliwa na M23 au ambazo ziko karibu na maeneo yenye mapigano, hazitaruhusiwa kufunguliwa kwa kipindi hiki. Serikali imesema hatua hii inalenga kulinda watoto wa elimu dhidi ya mazingira hatarishi ya kivita, hata vile vile kuzuia njama za kuhalalisha utawala wa kivuli wa waasi kupitia sekta ya elimu. Aidha, serikali imetoa onyo kali kwa wazazi na walezi ikisema kwamba mzazi yeyote atakayempeleka mtoto shuleni katika mazingira haya ya hatari atachukuliwa kuwa ameungana na njama za waasi na hivyo atafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Mtu yeyote atakayeshirikiana, aidha kwa hiari au kwa kulazimishwa, na mpango wa M23 wa kuanzia elimu ya kivuli ataorodheshwa rasmi kama msaliti wa taifa, imeongeza serikali katika tangazo lake. Mashirika ya kiraia na taasisi za kidini yaonya. Serikali imeenda mbali zaidi kwa kuyataja baadhi ya mashirika ya kiraia na taasisi za kidini zinazotuhumiwa kushirikiana kwa siri na M23 katika kusukuma mbele ajenda ya kuanzisha elimu chini ya udhibiti wa waasi. Viongozi wa serikali wameonya wazi kwamba taasisi yoyote itakayojihusisha na juhudi hizo itatambuliwa kama mshirika wa waasi na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Hakuna mtu, hakuna shirika na hakuna kanisa au msikiti utakaojificha nyuma ya pazia la dini au mashirika yasiyo ya kiserikali ili kufanikisha mpango wa M23, alionya msemaji wa serikali. Wito kwa jumuiya ya kimataifa. Katika hatua nyingine, serikali ya Kinshasa Imetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, SADC, pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki kushirikiana kwa karibu na serikali ya Kongo katika kuhakikisha kwamba mipango ya M23 na washirika wake inashindwa. Serikali imesisitiza kwamba mashirika ya Kongo haiwezi kuachwa mikono mwa makundi ya waasi ambayo yamekuwa yakisababisha maafa, mateso na uamsho wa maelfu ya raia kwa miongo kadhaa. Tunawaomba marafiki zetu wa kimataifa kuungana nasi katika vita hivi vya kulinda elimu, kulinda amani na kulinda uhuru wa taifa letu. Tunapambana sio kwa ajili ya Kongo pekee, bali kwa ajili ya heshima ya Afrika na kwa ajili ya haki ya kila mtoto wa Kiafrika kupata elimu bila shinikizo la kisiasa, aliongeza msemaji wa serikali. Tangazo hili limeibua hisia tofauti mashariki mwa Kongo. Wazazi wengi katika Kivu Kaskazini na Kivu Kusini wamesalia na wasiwasi mkubwa, wakihoji juu ya mustakabali wa elimu ya mtoto wao. Hata hivyo, wengi wamelipokea tangazo la serikali kama hatua thabiti ya kulinda maisha ya watoto, wakisema kuwa ingawa ni vigumu kuona masomo yakisimama, ni bora watoto wakae nyumbani kuliko kutumika kama sehemu ya propaganda za waasi. Baadhi ya walimu na viongozi wa shule wameeleza kuwa tayari mazingira ya kufundisha yamekuwa magumu kutokana na mapigano ya mara kwa mara, ukosefu wa walinzi na usalama na hofu ya ushambulizi ya ghafla kwao. Tangazo la serikali linaonekana kama hatua ya kuwalinda walimu na wanafunzi dhidi ya kuwa mateka wa kisiasa na kijeshi wa makundi ya waasi. Katika hitimisho lake, serikali imetoa mwito wa mshikamano kitaifa kwa wananchi wote wa Kongo. Huu si wakati wa kugawanyika, huu si wakati wa kusimama pamoja bila kujali tofauti zetu za kisiasa, kikabila au kidini. Elimu ni urithi wa taifa letu. Tuwe wazalendo, tulinde watoto wetu, tulinde shule zetu na tulinde mustakabali wa Kongo yetu, alimalizia msemaji wa serikali. Kwa ufupi, serikali ya Kinshasa imetangaza wazi kwamba hakutakuwa na masomo katika maeneo yote yanayokabiliwa na mivutano mashariki mwa Kongo hadi pale amani ya kudumu itakapopatikana, ikisisitiza kuwa sekta ya elimu ni ya kitaifa na haiwezi kamwe kuwa chombo cha kisiasa cha waasi. Na hii ilikuwa ni taarifa kutoka Kinshasa. Tunajielekeza Kivu Kaskazini. Katika mfululizo wa matukio mapya ya kijeshi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taarifa zinaeleza kuwa vikundi vya waasi vilivyokuwa vikiongozwa na Kanali Ndabagaza vimeungana na vikosi vingine vinavyodaiwa kuwa chini ya Muhoozi. Ushirikiano huu mpya umewafanya kujiweka pamoja kwa lengo la kuimarisha nguvu zao za kivita dhidi ya majeshi ya serikali na washirika wake wa kiraia. Kwa mujibu wa mashuhuda wa eneo hilo, baada ya vikundi hivi kuungana, walijipanga kwa kutumia silaha nzito na mikakati ya kivita. Hatua ilionekana kama jitihada ya kupanua udhibiti wao katika misitu na maeneo ya mashariki mwa Kivu. Walisonga mbele wakitumia nguvu kubwa zisizo za kawaida, wakijaribu kuanzisha mapigano makali dhidi ya vikosi vya jeshi la kitaifa FARDC na vikundi vya wazalendo vinavyopambana kwa kushirikiana na wananchi. M23 RDF yarudishwa nyuma.
Hata hivyo, taarifa zinasema kuwa licha ya kuungana kwao na kujaribu kuonyesha nguvu kubwa, hali haikuwa rahisi kwa makundi haya ya waasi. Baadhi ya wapiganaji waliolazimika kurudi nyuma kutokana na mashambulizi mazito ya kulipiza kisasi. Wengine wakatawanyika porini bila mwelekeo, baadhi wakabaki wakijaribu kujikusanya tena kwa matumaini ya kupata nguvu mpya. Kwa mujibu wa ripoti kutoka mashuhuda, vikosi vya M23 RDF vilijikuta vikiwa kwenye hali ngumu baada ya kukumbana na mashambulizi ya ghafla na upinzani mkali, hali iliyowalazimisha kusogea nyuma kwenye baadhi ya ngome walizokuwa wamezishikilia kwa muda mrefu. Wapiganaji wa Wazalendo kwa kushirikiana na jeshi la FARDC walifanikiwa kuzuia makundi ya waasi kusonga mbele zaidi, kuyasukuma kurudi katika maeneo ya msitu. Tukio hili limezua hofu kubwa miongoni mwa wananchi wa maeneo ya Kivu Kaskazini, ambapo baadhi ya wakazi wamelazimika kuzikimbia nyumba zao kwa hofu ya kuingia katikati ya mapigano. Wananchi wengi waliamua kukimbilia misituni, milimani na hata kuomba hifadhi kwenye kambi za wakimbizi. Mashuhuda wanasema milango ya nyumba na maduka mengi imewachwa wazi, huku wenye mali wakihofia uharibifu. Wengine waliobaki wamejitokeza kusali na kuomba kwa bidii, wakimwomba Mungu aingilie kati ili mapigano haya yasigeuke maafa makubwa zaidi. Viongozi wa dini wamesisitiza mshikamano na amani, huku wakihimiza wananchi kushirikiana na majeshi ya taifa katika kuhakikisha kwamba amani inarejea mashariki mwa Kongo. Serikali ya Kinshasa kupitia msemaji wake imeeleza kwamba inaendelea kufuatilia hali hiyo kwa karibu na kuahidi kuimarisha ulinzi wa wananchi. Hakuna kundi lolote la waasi litakalopewa nafasi ya kuhodhi maeneo ya mashariki. Serikali iko macho, jeshi letu liko tayari na wananchi wa Kongo hawataachwa tena mikononi mwa makundi ya kigaidi, alisema msemaji wa serikali. Aidha, serikali imesisitiza kuwa jitihada za kidiplomasia na kijeshi zinaendelea kwa kushirikiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na washirika wa kimataifa ili kuhakikisha kwamba mapigano haya hayapanuki na kwamba wakazi wa maeneo yaliyokumbwa na vurugu wanapata ulinzi wa dharura. Katika hatua nyingine, viongozi wa kijamii na kisiasa wametoa wito wa mshikamano kwa wananchi wote kwa Kongo, wakisisitiza kwamba vita vya mashariki siyo tatizo la sehemu moja ya nchi pekee bali ni changamoto ya kitaifa. Wamewataka wananchi wote kusimama pamoja na jeshi la kitaifa kwa ajili ya kulinda ardhi, amani na heshima ya taifa. Vikundi vya waasi vya Ndabagaza na Muhuzi vilipoungana vilijaribu kuonyesha nguvu kubwa, lakini baada ya mapigano makali baadhi ya wapiganaji walirudi nyuma, wengine wakatawanyika na M23 RDF ikalazimika kupoteza baadhi ya ngome zake kufuatia upinzani mkali wa FARDC na Wazalendo. Wananchi sasa wako kwenye hofu kubwa, huko serikali ikiahidi ulinzi wa mshikamano wa kitaifa. Ulikuwa nami bila pengo, nazidi kuleta taarifa kamili kutoka BMP TV Online. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane majira saa 9 kamili majira ya Afrika Mashariki.
BMP TV Professional Update.